Naitwa Mokudi Khalid, ni mwalimu kutoka Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Gera kinachopatikana wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Tumekuja kujumuika katika kilele cha maadhimisho ya kielimu ya kitaaluma mkoani Tanga, lakini kikubwa tumekuja na sisi kama chuo tumekuja na project ambayo inaweza ikawa na tija kwa wananchi, na project yetu ni traffic light kama inavyoonekana hapo chini. Kwa kawaida traffic lights zipo na zinatumika maeneo yote karibuni Tanzania, lakini sisi tumekaa tumeona kama bado kuna changamoto katika taa hizo za barabarani, kwa sababu kuna baadhi ya madereva ambao sio waadilifu na hawazingatii kabisa taa za barabarani, hasa madereva pikipiki. Kwa hiyo tumekuja na project yetu kama inavyoonekana ili kutatua hilo tatizo. Ndio. Huu mfumo unawezekana kabisa kuufunga kama ambavyo inawezekana kuzifunga taa za mabarabarani. Kwa hiyo na hii ziada ya kuweka beria inawezekana kabisa kuifunga, na tunaomba serikali ilichukulie swala hili kwa umuhimu sana, kwa sababu kuna ajali ambazo zinatokea kwa kusababishwa na hao madereva ambao sio waadilifu, ambao hawazingatii kabisa taa za barabarani. Kwa hiyo ni mfumo unawezekana, na sisi tupo tayari kabisa kama chuo kuja kuufunga huu mfumo pale serikali itakapohitaji tuufunge. Unafungwa sehemu zote, unawezekana kabisa ukafungwa sehemu zote, lakini itategemeana sasa na purpose, sababu ni nini. Lakini kama ni gereji ama ni hoteli ama ni hospitalini, huo mfumo unaweza kufungwa na hauna shida, hauna shida kabisa. Kwenye huu mfumo sisi hatuna beria ya kufunga barabara moja kwa moja, ni kwa kila lane, kwa maana barabara inaweza kuwa na lane mbili na kuendelea. Kwa hiyo sisi tunafunga lanes. Kwa hiyo utaona kwamba barabara moja inaweza kuwa na beria kuanzia 2 mpaka 4 kulingana na ukubwa wa barabara na lane zilizopo. Traffic lights ambazo zinakuwa ni plain, hazina beria, ziko nyingi. Hata Tanzania hapa almost kila mkoa zipo. Lakini traffic lights zenye beria sijawahi kuiona popote. Ndio maana nikaja na idea hiyo kwamba tukipropose kitu serikali ikiona kina maana basi itusaidie ifunge. Mfumo huu unazingatia vipaumbele vya walemavu kwa sababu kwa hali ya kawaida kama ni driver ameamua kubypass taa, anaona kabisa ni rangi nyekundu imewaka pale, lakini ameamua kubypass taa, manake huyu mtu ambaye atakuwa anavuka anatakiwa kuwa na spidi ya kutosha ili kujiokoa, kujikomboa mwenyewe. Lakini sasa mlemavu hawezi, awe ni mlemavu kwa namna yoyote, mlemavu hawezi kuwa sawa na mtu ambaye si mlemavu. Kwa hiyo kama tutakuwa na barriers, huyu mtu anakuwa salama 100%, kwa sababu hatutegemei kama mtu ataweza ku bypass, kwa sababu barriers zitakuwa zimeblock sehemu zote. Mbinu tulionayo sasa hivi ni sahihi kabisa kuongezea mfumo huu. Ni sahihi kabisa kwa sababu tayari taa tunazo, manake hizo gharama za kununua taa kwa mara nyingine ya pili hatuna. Sisi tunachokifanya ni kuongeza au kutanua mfumo kwa kuweka hizo barriers. Kwa hiyo sehemu zote ambazo zimefungwa traffic lights tunaweza kuongeza na hizi barriers bila shida yoyote.